Kwangu mimi nasema asante wewe mtazamaji wa ITV popote pale uliko, naamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako. Kama ni nyumbani kwako nakupa kongole, lakini kama ni sehemu nyingine ambapo umewambia watu kwamba muda umefika, ifungulie TV na kipindi bora ndo hichi sasa cha mapishi. Naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati kama ilivyo ada. Niko na mpishi mkuu hapa, shefu, mtaalamu msomi, Bi Shaida Remtula, na ni mwalimu kweli kweli, na hapa tuko kwenye darasa lake. Lakini darasa hili pamoja kwamba wanafunzi wanakuja hapa kuja kujifunza, lakini yeye pia atawafundisha kupitia kipindi hiki. Shaida Remtula sasa hivi unamwona yuko live hapa anapika, anaweka mchele ndani ya kile ambacho tunasema ndio kivishio. Na ukitaka kujua kwamba huyu ni mwalimu, na nyie ambao jamani, aidha mwenye mahoteli ama nyie ambao mnafundisha, basi muwe hata na vifaa vile vya kisasa. Ukiangalia hivi hapa kuna mwiko, sijui kuna kila aina ya kifaa ambacho wengi huwa wanavitumia katika kukarangiza ama kupika. Lakini vifaa hivi ni maalum. Hamna chuma hapa. Lakini unakuta chuma kwa chuma, mtu anakorogea chuma kaka. Kwa hiyo kuna vyuma vyuma vitakuwa vinasagika vinaingia kwenye vyakula na ni hatari kwa afya. Lakini mwalimu ni mwalimu kweli kweli. Na hapa nikiangalia mezani naona kuna nyama ya kusaga hii, nadhani ni bifu. Nikiangalia pale kuna njegere, vitu ambavyo navijua mimi ndo navisema. Mchele ndo huu ambao anauweka sasa, viungo vingine atavisema mwenyewe. Bi Shaida, hebu niambie watazamaji wetu wana kiu ya kutaka kujua nini ambacho kipo kwenye jiko letu la moja kwa moja pa nasema live cooking.
Leo natengeneza Hyderabad rice. Hii nilikuwa wakati mimi nimeenda kutembelea India, tumeenda kwa ghafla kwa rafiki yangu. Sasa vile katuona ghafla kanipigia hii chakula nimeipenda sana. Sasa nimeona leo nifundishe wanafunzi wangu na watazamaji wote waone. Ni kitu rahisi kabisa. Hapa nimechukua kikombe mbili ya mchele ya basmati.
Ni basmati.
Basmati.
Sasa na hii michele kwetu ya Kitanzania inafaa?
Inatoka tu. Siku moja naona nitafundisha kwa ajili baadhi ya watu wanaogopa kutumia mchele ya Mbeya, wanasema ina shikana shikana. Lakini ile rice ukiosha mara 6, ukitoa ile starch yote, alafu ukiipika inatoka safi sana. Labda tufanye kipindi moja na rice ya Mbeya.
Sasa hiki chakula kwa hapa Tanzania kinapenda kuliwa wakati gani?
Hii ni lunch au sikukuu au ni kitu ya kawaida na sio bei kali, ile napatia guarantee kwa ajili saizi hali vile iko ngumu, hata mgeni akija unaogopa hapo kupika. Lakini hii utakuwa nimetumia hii hapa, nimechukua hapa na nusu kilo ya mchele. Hii ni robo kilo ya nini, nyama kusaga, nimeshakausha. Nimekausha na kitunguu saumu, tangawizi na chumvi, basi ni robo kilo.
Ni robo kilo.
Hapa nimechukua robo kikombe ya dengu. Sasa hapa mnaweza kuchukua chochote kama mnapenda marage au mna French beans, yoyote yenye mkipenda, kama soya, mnataka kubadilisha soya au marage, mnaweza kubadilisha. Wahindi wanatumia zaidi sana dengu, lazima wanataka. Ndio. Hapa na kikombe moja ya jegere na kitunguu maji moja nimekatakata ndogo ndogo, nyanya moja. Hii nimeweka kitunguu ya kukaranga, lakini kwa ajili ya garnish mwisho ya kugarnish, lakini sio kwa nyama. Kama hamna haina shida.
Kwa unaweza kuweka kachumbari.
Na hapa na tomato paste kijiko ndogo moja na dana njira au mnaweza kusema curry powder kijiko ya chai 2. Nimeweka hapa pilipili pili mbili, manjano robo na chumvi ya size na kitunguu saumu hapa.
Sasa hivyo vyote kazi yake nini hivyo kwenye chakula hiki?
Hii ni viungo ya gravy. Tutafanya kwanza sasa hivi nabandika gravy. Tukishafanya hiyo gravy alafu tutachanganya na hii mchele. Ndio unapakua yote kama ni kama itakuwa kama biriani.
Kwa ni kama sosi maana yake. Kama unatengeneza sosi.
Hii itakuwa sosi, lakini hii itakuwa kama unaweza kusema hata biriani ya nyama kusaga. Lakini haina mtindi. Biriani inatakiwa mtindi, hii haina mtindi.
Mtazamaji, tunapozungumzia ITV ni mwanzisha mwendo, huwa tunamaanisha hii ni darasa huru, tunasema kipindi bora cha mapishi. Unaangalia na mimi hapa niko darasani najifunza, lakini kupitia kwa ubingwa. Namba yake ya simu imepita ama inapita na utaendelea kuiona.
Sasa hapa tunasubiri mchele iive, na hapa nabandika sosi. Nachukua kama kiasi ya kijiko 2 ya mafuta. Sasa naanza kuweka pilipili. Pilipili kama hampende mnaweza kutoa, lakini hiyo pilipili sio zile pilipili kali, hii ni kwa ajili ya harufu tu. Mtaangalia kama baadhi ya watu wanaogopa na pilipili, lakini sio pilipili zote zinakuwaga kali. Mboga yoyote lazima tunaanza na pilipili kwa ajili itoe harufu nzuri. Naweka hiyo kitunguu maji. Wakati tunasubiri kitunguu yetu inaiva, naenda kuchuja hiyo mchele, iko tayari. Nachuja hii. Nachukua hii alafu tunaichuja. Hapa nachukua mchele yetu imesha. Maana vile imeiva vizuri kabisa. Hata sijaweka mafuta, unaona? Naendelea kuiva. Hapa kitunguu imeshakuwa soft. Sawa, haitakiwa kama ina ichukue rangi, inakuwa soft tu, umeona? Sawa, naweka nyanya. Hapa tutaenda vitu hiyo viungo yote tunachanganya. Kopo ya nyanya, sawa? Nyanya ya kopo. Nimeweka nyanya freshi, nyanya ya kopo kijiko 1. Naweka danajira kijiko ndogo 2, manjano robo. Please, baadhi ya watu naona wanaweka danajira nyingi, manjano nyingi, haitakiwe hizo masala. Hata kila kitu wakati mnatumia, kila kitu ina limit yake, sio unaweza kuweka kijiko 2 ya hiyo manjano, kijiko 3 ya danajiro, alafu vitu vingine masala sio nzuri pia sana kutumia nyingi. Inaleta matatizo ya acidity pia. Ndio wakati mimi nikiwasema kama kipimo, tafadhali ningeomba mfuatilie kipimo vizuri. Hapa na kitunguu saumu naweka kijiko ndogo 1. Vile mnaona vile inakuwa haraka haraka. Hata hizo vitu recipe zangu zote nahitahidi kuwafundisha zile zinaiva haraka haraka. Wale wamama wenyewe wanafanya kazi pia hawezi kumiss.
Hiyo nyama amesema ni robo eh?
Ni robo la makusa. Nawakumbusha tena hapa nimechukua nusu kilo ya mchele, nimechukua robo kilo ya nyama kusaga na robo kikombe. Hii lazima mnaloanisha kama marage au soya au yoyote yenye iko kama sijui kwenye Kiswahili wanasema ni mbegu, vitu ya mbegu mbegu, hiyo lazima inatakiwa iloanishe masaa 1 au masaa 2. Lakini hiyo imesha paraza, hii ni dengu ya kuparaza, ndio hata tumeloanisha nusu saa inakuwa tayari. Sawa, afu nimeichemsha na nimechukua, ndio na repeat tena nusu kilo ya mchele, robo kilo ya nyama kusaga na robo kikombe. Msiende msichanganye hii. Hii ni robo kikombe. Mnaona vile nimepata nyingi.
Imevimba.
Imevimba. Haya. Sasa hapa tunachanganya. Na hapa naendelea na jegere. Unaona unachanganya vizuri. Unaona unapata rangi tofauti tofauti. Mimi napenda sana kucheza Na rangi. Unaona hapa nimechukua jegere kwa ajili ni green, dengu ni yellow na nyama kusaga ni brown. Ndio tunapata na mchele itakuwa hata ukipakua italeta uvuto kwenye chakula yako. Sawa? Sasa bado kidogo, si kama sijaweka chumvi, naweka kidogo maji, itanisaidia kuchanganya yote vizuri. Na nitaweka kama 1 teaspoon ya chumvi kidogo. Hapa wakati nimechemsha ilikuwa maji na chumvi, sijaweka mafuta, ilikuwa maji na chumvi tu, na nimechemsha mchele na nimeichuja. Hapa vile mnavyoona mchanganyiko yangu iko tayari. Sawa. Hii naweka kidogo pembeni. Sawa, nachukua hiyo. Hapa vile Sunday unaona mtu akija kuangalia kipindi nyingi anapata hii hapa, unaona alikuwa anataka ama niweke hii hapa, lakini hapa ni moto ndogo, ndio tunaiachia hapa hapa. Sawa, msiweka kwenye hii, mnaona ni moto kabisa kwa mbali ndogo. Sasa naweka hapa hii. Sasa hii masala yetu tutaimwagia hapa juu, na hapa tutachanganya sasa. Unaona hapa biriani yetu sasa, unaona iko tayari.
Mtazamaji, laiti ungekuwa unasikia harufu nzuri ambayo inatokea kwenye sahani hii ambayo Bi Shaida Remtula anaipakua, ungeweza hata kuvunja runinga yako ukaweza kuingia ili uweze kuonja ama kupora hiyo sahani. Lakini ndio mazuri ya ITV Super Brand, tunakuonyesha maufundi, maujuzi kutoka kwa bingwa nguli Shaida Remtula.
Hii ni kwa ajili ya garnish. Tuseme garnish ina maana ya decoration. Sawa, wengine kama hawaelewi wanaweza kujua. Unaona unaweka tu kidogo hiyo kitunguu na hapa na kotimiri. Naona ukipakulia mtu kama chakula kama hivyo.
Kwa hiyo hapo umeondoa yale mazoea ya kachumbari, maana watu wengi sehemu kama hiyo huwa wanaweka kachumbari.
Lakini hii hata ukikula hivyo utaona tu iko vizuri.
Mimi ndo nimekaribishwa kile chakula kizuri kabisa, lakini kwangu mimi naamini kabisa lengo si wewe kuanza kukimezea mate kwa sababu uko mbali na mimi hapa nilipo na uwezi kupenya ndani ya runinga. Lengo ni wewe umejifunza kutokana na yale mazuri yote ambayo Shaida Remtula alikuwa anatufundisha hatua moja baada nyingine. Basi cha msingi ni kuchukua hatua. Hii ndio ITV. Na mimi nasema asante kwa niaba ya mpiga picha wangu Agneri Myala, soundman ama mtaalamu wa sauti Gerard Gumbo, dereva ambaye ametuleta Shaban. Sisi tunagonga baadaye, tunakaa nyuma kamera tunagonga. Sio bwana, sio ni wivu bwana. Utakikuta YouTube hiki kipindi. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.